Mambo, karibu sana kwenye chaneli yangu, na siku ya leo ninakuonesha jinsi ambavyo unaweza kunyoosha nywele zako za kiasili bila kutumia blow dry. Hii ni njia rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuwa unahitaji kuwa na uzi au nywele kama hizi. Kwangu mimi sikuwa na uzi, ndio maana nikatumia nywele kama hizi. Sasa nilichokifanya ni kuwa niliosha nywele yangu vizuri, alafu nika condition vizuri, alafu baadaye nikapaka leave-in conditioner, nikapaka na mafuta ya nazi, alafu baada ya hapo nikasuka mabutu, nikasubiri nywele yangu ikakauka. Nilisuka mabutu kwa sababu nywele yako ukiacha hivyo itanywea wakati imekauka. Sasa ukisuka mabutu itasaidia nywele yako ikaweze kunyoka vizuri. Na baada ya hapo ukiona hiyo nywele yangu nilichukua tu sehemu moja ambayo ni tuseme nimekuwa na mabutu, yani hizo sehemu zote yalikuwa mabutu. Sasa unachukua sehemu moja, tuseme kama butu moja, unachana vizuri taratibu kutoka kwenye nje za nywele yako, alafu unaanza kufunga kwa kutumia uzi. Mimi sikuwa na uzi, ndio maana nilitumia hizo nywele. Hakikisha kuwa ukifanya hivyo, ukitumia hii mbinu, nywele yako ina unyevu wa kutosha, ili wakati unafumua unatoa huo uzi, nywele yako isije kukatika. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kunyoosha nywele yangu, ilikuwa Jumapili, nikaweza kustyle nywele yangu katika huu mtindo kwa sababu nilikuwa naelekea kanisani. Natumai kuwa umejifunza mbinu ambayo ni rahisi sana katika kunyoosha nywele zako za kiasili bila kutumia blow dry. Na kama hauja subscribe kwenye hii chaneli, na kuomba ukaweza kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, na utakuwa umesubscribe. YouTube watakuwa na kujulisha kila wakati tunapopakia video mpya, tunapakia video mbalimbali kuhusu nywele za kiasili, mitindo mbalimbali, mirahisi, mbinu mbalimbali kila wiki. Wakati tunapakia hapa, YouTube watakuwa wanakujulisha. Na kama unatafuta video ambazo zitakuwa zinakusaidia katika utunzaji na ukuaji wa nywele zako za kiasili, basi hapa ndipo umefika. Unahitaji tu kufanya nini? Kubofya kwenye hicho kitufe na utakuwa umesubscribe. Asanteni sana kwa kutazama video zangu kila wakati ninapopakia, enyi watazamaji ambao mmekuwa mkinifuatilia kwa muda. Asante sana. Asante sana Jennifer Moses kwa kuwa unatazama video zangu kila mara na sijui nitakupa nini. Asanteni sana. Kwa heri.